Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, Rachel Otuoma, mkewe marehemu Ezekiel Otuoma ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa AFC Leopards, amezungumza kwa mara ya kwanza since announcing the demise of her beloved husband. Ezekiel Otuoma alifariki on December 21st, same day ambayo Rachel alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kufa kwake Otuoma kumeleta huzuni nyingi humu nchini. Hivi leo Rachel alitembelewa na social media personalities ikiwemo Baba Talisha, Nicholas Kioko na marafiki wake wa karibu. They brought gifts to comfort her na kudiscuss plans za kumanage funds donated by well wishers ndiposa wampe Ezekiel Otuoma proper send off. Rachel alienda mbele na kuzungumzia kupoteza mume wake, kitu ambacho kilifanya yeye kutokwa na machozi ya uchungu na kusema jinsi life imekuwa ngumu kwake kuishi bila mume wake na jinsi ambavyo anajaribu kuishi bila yeye. Alisema hivi, "Please keep praying for us because it's not easy for me. Sio rahisi, mniombee na muniweke kwenye maombi. I had already grown used to him. Sometimes I still think he's calling me from the other room to assist him. When I went to the morgue to see him, it felt like he's just sleeping, looking so peacefully. But it's God's plan. The most important thing is for Otuoma to be laid to rest peacefully without any complications or drama." Na pia alienda mbele na kutoa shukrani kwa wale ambao wamekuwa wakimpa support during this difficult time na kuwaomba wazidi kumweka kwenye maombi na familia yake nzima. May Ezekiel Otuoma soul rest in eternal peace.